One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online, kama unavyoona tuko kwenye duka shop kubwa inayopatikana hapa kwetu Nyarugusu Camp Chechenia hapa na ni village ya Viwani. Kwenye mic Dijo kama Dijo kutaka niite Island penye kelele nyingi. Na leo tutakwenda kupiga story na blaza anayesimamia hii duka kubwa sana hapa inayojaa nguo nyingi tena kwa bei nafuu, inapatikana bwana ni hatari sana. Kaa chonjo na kaa makini kwa kusikiliza mastori tutakayokwenda kuyapiga kwa siku ya leo. Blaza, mambo vipi?
Safi kaka, inakuwaje hapo?
Poa kama kawa.
Kama kawaida, habari za siku?
Salama kaka, familia?
Fresh tu, tunamshukuru Mungu.
Nakuona poa kaka.
Si unajua kazi zetu hizi zinaamudu mtu kila muda amesimama simama nini, si unajua yani wewe mwenyewe unakuwa kama ndo mfano wa kazi yako.
Yes.
Yes.
Labda kuna watu mpaka sasa wanatamani kulifahamu jina lako.
Ah, jina linasomeka hata kwenye bango hapo ukiona naitwa Reno. Yes. Kwa hiyo mimi ndo mmiliki wa hapa.
Yes.
Kwa hiyo unaongea na mwenye kampuni. Kwa hiyo kama vile CEO wa hapa ni mimi.
Ndio CEO mwenyewe sasa. Ndio tajiri.
Yes. Yes.
Yes. Na labda brother, tungetamani kuuliza maswali mawili matatu mpaka hapa tulipofikia. Labda duka kwa jumla yote na gharimu shilingi ngapi?
Ah, kwa kusema kugharimu au gharama za hii duka ni ndefu sana.
Yeah.
Labda siwezi nikasema kiwango, labda mwenyewe ukaangalia mazingira afu ukadirie.
Yes, kama milioni 50 hivi nini?
Parefu. Parefu.
Marefu sana.
Parefu ndio.
Ila huwezi ukasema mwenyewe ukatamka milioni kadhaa.
Kusema amount kabisa ambao kidogo ipo katika hii kazi.
Yeah. Yes.
Sitamani sana kuongea, si unajua binadamu watu wasije kasema naongezea sifuri nini, lakini hela ipo hapa.
Yeah.
Mwenyewe ukiangalia hela ipo eh.
Hela ipo. Tajiri anuniwe.
Yes. Kwa bidi mwenyewe angalie tu mazingira, unasema hapa kuna hela.
Yeah.
Yaani kama vile ukikutana na mtu anapush Ferrari.
Ndio hivyo kabisa.
Sawa, afu muulize bana, hiyo Ferrari ununua bei gani? Atakwambia mwenyewe kadiria tu, angalia, afu angalia bei ya Ferrari ikoje.
Yes.
Eh.
Bwana, hapa tu kwenye duka ambao ukija na 200,000 unatoka na nguo tatu. Bwana, sio utani, ni hatari sana, na bado tuko hapa tunazidi kupiga mastori. Alafu blaza, kwa mfano kama hii nguo fulani inaweza ikachukua shilingi ngapi?
Hii hapa bei yake tu kitonga sana. Hii hapa ni kaushi tu ya kupunga nayo upepo.
Yeah.
Saa 2 dakika 8 nikimaanisha 28,000 tu na unaishi.
28.
Yes.
Unachomoka kabisa.
Nzuri sana.
Mzima mzima.
Kabisa yani.
Na labda naona kuna nguo nyingi sana, labda wewe huwa unapenda kwenda kuchukulia sehemu gani?
Ah, mi siuzi nguo tofauti na Dar es Salaam. Kwa nguo zangu zote zinatoka Dar es Salaam.
Yeah, DSM. DSM kabisa.
Ya nishawahi kwenda Kampala mara moja nikaona kodi za kule zina kopi sana kuliko za Bongo. Kwa hiyo kaona ilipi sana. Kwa hiyo mimi natumia tu bidhaa vya Dar es Salaam.
Yeah.
Sio Kasulu, sio Mwanza, sio Kahama, sio Uganda. Yes.
Na labda tukaja kwenye duka sasa, tukaulizia kwa siku huwa unaingiza shilingi ngapi?
Ah, kuna siku nakosa.
Yeah.
E, kabisa kabisa e.
Kosa kabisa unakosa.
Na kuna siku naweza nikaanza asubuhi mpaka kufika saa 5 na milioni mfukoni.
Yeah. Milioni mfukoni.
Milioni kabisa mfukoni tu vizuri.
Yes, kusema ifike jioni sasa.
Kwenye mtatu, mbili na nusu, milioni 1 hivyo.
Sasa unatisha sana.
Na kuna siku tu tunafungua hivi, tunaishia story basi.
Yeah.
Watu wanakuja, bei shilingi ngapi nini?
Yeah.
Hivyo si unajua nanili mazoezi ya wateja.
Naelewa kaka.
Ah, bei zako kubwa nini, changamoto kidogo, lakini tunawaelewa na tunaishi nao hivyo hivyo.
Yeah. Yes, na mpaka sasa una vitu vingapi vitega uchumi kinje na hii kazi hapa?
Ah, katika investment zangu zote ambazo nazijua mimi, siwezi nikazungumza sana kwenye mic, lakini nimeinvest tu sehemu nyingi tofauti na hapa, na labda unaweza ukapita hata mtaani ukakuta hilo jina limeandikwa hata kwenye mabodaboda, au ukaenda sehemu nyingine ukakuta duka limeandikwa hivi, mmiliki atakuwa ni mimi.
Yeah. Yeah. Yes. Ila kuna mabodaboda barabarani.
Ah, boda zipo kama tatu tu za kawaida, si unajua kuna vijana wamiliki hata tano nne.
Yeah.
Mimi naona tu ni kawaida kumiliki bodaboda tatu mbili.
Ila na kuna maduka pia. Yeah.
No caption. Yes.
Yes.
Eh, tunajitahidi, Mungu ana bless, si unajua binadamu kazi eh.
Hela zipo kaka. Yeah.
Kuna watu ambao wanakuangalia kwa jicho la tatu katika mafanikio yako, lakini katika harakati zako zote unamtanguliza Mwenyezi Mungu, maana hakuna ambaye anayefurahia mafanikio ya mtu mwingine.
Yeah. Yes.
Yes, kwa hapo kidogo changamoto zinakuwepo.
Yes. Na mpaka sasa tunavyopiga mastori tunavyoongea, kuna mdada fulani anajiuliza, je, huyu jamaa shawa tujichomeke pale au vipi kaka?
Kuoa mimi na mke na familia na watoto.
Yeah, una mke kaka. Una watoto.
Kwa hiyo una neno gani la kuambia vidada vinaokuangalia mpaka sasa?
Ah, vidada wajitafute sehemu nyingine, maana ambayo naishi naye kidogo ipo fresh, sitaki kumchiti, sitaki niharibu maisha yangu, sitaki niharibu ndoa yangu.
Yupo fit ameridhia kabisa. Yes.
Kwao tunapendana na tunaheshimiana.
Yeah.
Japokuwa ndoa zina misukosuko, lakini ni ya kwetu sisi. Masuala ya kusema kuongeza jiko jingine tofauti.
Yes. Labda sasa tuende kwenye upande wa uuzaji wako, ushawahi kumuuzia mtu gani ambaye ana jina kwenye ile duka lako?
Ili duka hapa mara nyingi sana katika vijana wote ambao wanavaa sana, ukiangalia anzieni, mimi nina star ambaye namkubali sana katika kimziki, Nyagomeni. Ukiangalia mara nyingi anakipoa sana anakuja hapa. Sio huyo tu akina Folo, sio huyo tu akina Rich Kelo, sio hao mpaka mshikaji wangu alienda Canada nani P-Boy.
Wote wanakuja P-Boys.
Yes, shopping zote ni hapa, na sio hao mpaka kwa Warundi wanakuja hapa ko kidogo hiyo ofisi ina jina lake.
Ni hatari sana.
Yes. Maana wengi ni wanangu afu wanatusupport.
Labda tuje sasa kwenye changamoto, changamoto gani huwa unazipitia kwenye kazi yako ya uuzaji hapa?
Changamoto ni nyingi mwanangu. Kwa mfano hapa kuna Timberland.
Yeah.
Anaweza akaja mtu si kama hivi, oh, bei gani?
Yes.
Sawa.
Yeah.
Akachukua kiatu kabisa akaangalia. Bana vipi poa? Hii bei gani? 150. Akakwambia ni 50,000.
I say.
Umeona si changamoto hizo?
Ni hatari.
Eh?
Ndio inakaa hivyo.
Moja hiyo.
Yeah.
Pili, ngoja nije kwenye mic kabisa.
Yeah. Yeah.
Pili, anaweza kaja mtu nikamwambia jinsi 40,000, akaniambia na 15,000.
Yeah.
Sasa 40,000 kwa 15,000 ambayo ni bei ya kofia inakuwa ni tofauti sana.
Yeah. Hiyo ni changamoto kabisa.
Changamoto moja. Kwa hiyo inabidi sasa wewe mwenyewe ujisimamie na uelewe kila mtu na hali yake. Si unajua wengine wanakuja kukomoa.
Yeah.
Yaani wengine wanataka waje wakuone kama je, unalizia kibiashara au unafanya biashara kwa hasira.
Yeah.
Wewe una akili wewe sijui na nini au tunataniana.
Kabisa.
Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia alivyokuja mteja tunampokea vipi na tunaishi naye vipi.
Yeah. Sasa blaza, na kuna kitu mpaka sasa sijaelewa na mafansi hawajaelewa kuwa ni vipi bosi CEO wa kampuni ye mwenyewe kakaa kwenye duka siwe kwa wafanya kazi bro.
Yes, vizuri sana. Hii hapa ofisi ya kwangu.
Yeah.
Sijaajiri mtu yoyote isipokuwa ndugu zangu tu na wapo madogo hapo ambao wanafanyaga kazi hapa vizuri tena sana.
Yes. Yes. Yeah.
Na yani ni vigumu kunikuta hapo ujue.
Yeah.
Sema wengi wanaendaga na jina, maana jina yenyewe lipo famous hata kwenye mitandao nini.
Yeah.
Kwa mara nyingi mtu akinikuta hapa nakuwa ah, vipi leo mbona tajiri anaokota mwenyewe. Si unajua harakati za hapa na pale.
Yeah. Tajiri. Yes.
Labda anaweza kawa hapo ndani anajitetelea, wanakula na maana kwamba mimi nikawa nipo tu hapa nawasikilizia.
Yeah.
Sasa kama leo siku za store nini, si unajua mazingira wengine wameenda huko. Tupo kadi tofauti tofauti kwa lazima kwanza mwenyewe nijiketi hapa.
Wameenda store nini? Yeah. Kaa hapo kwenye kazi yako sasa.
Ndio.
Una zoom.
Si unajua mazingira tunaangalia vipi tunapigwa au ndo tupo kwenye mwendo mmoja.
Yeah, au ndo vile vile. Yeah.
Yes, hilo lipo.
Labda tungetamani na wapatie neno moja wateja wako sasa kaka.
Wateja wangu cha kwanza kabisa yani, cha kwanza kabisa nazidi kuwashukuru maana wanatupa support kubwa sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Bila wao tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo tulianza kama utani, kumbe tulikuwa kwenye bidii. Unajua bidii huleta bahati eh?
Yeah.
Ya, ukiwa na bidii na bahati ndio inakufuata. Kwa hiyo ukilegeza kamba ya bidii ujue na umaskini unafanyeje? Unakukaribia eh?
No, yes.
Kwa hiyo ni vizuri tu maana hapa ni kwangu na nimemiliki mimi.
Yeah.
Sijaajiriwa na mtu wa Marekani wala wa Canada wala wa Sweden wala wa Australia.
Yeah. Yeah. Yaani hauna msimamizi mwingine kabisa.
Yaani mimi sina sponsor mwingine.
Yeah.
Mimi mwenyewe ndo mwenye mali zangu. Nikiamua leo bana nitafunga ofisi zangu, nafunga.
Unafunga. Yes.
Bana nitauza nguo zote kwa bei, yani yavunja bei.
Yeah.
5,000 5,000 chukueni mzigo. Sifungwe na mtu, silaumiwi na mtu.
Ni vya kwako sasa.
Maana nguvu zangu mwenyewe.
Yes.
Ila tunaangalia mazingira, familia nini, hivyo yani.
Yes.
Yeah.
Labda blaza, tungetamani kusikia neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Cha kwanza niseme shukrani sana wanangu.
Yeah.
Hii ni One Day TV.
Yes.
Yes. Shukrani sana. Toka jana mmekuja hapa na mmeni surprise, nilikuwa sijui kama mtakuja.
Yeah. Yeah.
Maana zipo TV ambazo zina majina, wanishaga kuja kununua tu vitu wanaondoka.
Yeah.
Lakini hakuna siku nishakukaa nao chini kama hivyo mlivyokuja kwa muda wenu bana, kaka tunakuomba 1 2 3 kwenye mic, na nikawapokea tu kwa ukarimu wangu ambao naujua mimi. Kwa hiyo niwatakie kazi njema na muwe wakarimu hivyo katika kazi yenu na Mungu atawabless.
Oh.
Yes.
Asanteni sana ndugu penzi watazamaji wa NDS TV Online, kwenye mic Dijo kama Dijo kutaka nite Ali ni kile nyingine. Leo nilikuwa kwenye duka kubwa sana kutoka Van. Leo kwenye kamera director Sake. Bwana, kuna mapamba sana hapa yanapatikana Van. Kuja mapema sana ujipatie mzigo kwa bei nafuu, na hapa nilikuwa na CEO au manager wa kampuni. Bwana, fanya haraka, kimbilia mzigo, cheki mabwaga hii duka bwana, ukija na 200,000 unatoka na nguo tatu. Bwana, ni wewe tu kujipatia promotion, na kama ni first time fanya kusubscribe na comment ili wa kuanza kupata vitu vikali na vyenye kufurahisha. Cheki mambo yanavyotaradadi, nguo za kila aina unazipata hapa bwana. Karibu sana wateja wetu wa nguvu, karibu sana bwana. Leo kwenye makamera director Sake ni hatari sana. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.